Big yes, Yanga anapaswa kwenda mbele na akitoka mimi nitamlaumu.
Big yes. Simba na Nsingizini,
Big yes, Simba anapaswa kuwa makundi.
Azam na KMKM,
Azam anapaswa kuwa makundi.
Singida Black Stars dhidi ya kikosi cha Flambeau du Centre.
Flambeau walicheza vizuri lakini Singida hatua makundi.
Na mtazamaji wa COK TV, leo tena ni siku nyingine, ripoti za COK TV zinaendelea kutembea mtaani na hasa kubwa tukitaka sisi kutaka kuendelea kukufahamisha kwa mengi ambayo yameendelea kujiri, na hasa tunakwenda kuangazia kuhusiana na minong'ono mingi ambayo inazungumzwa kuhusiana na klabu ya Simba, Yanga pia pamoja na wawakilishi wengine kwenye michuano ya kimataifa Azam FC pamoja na Singida Black Stars. Kumekuwa na swala kubwa kuhusiana na hasa kiingilio, mashabiki wa Young Africans wakiruhusiwa kuingia bure. Na kumezua minong'ono mingi sana. Kwa siku ya leo nimemtafuta mchambuzi wetu wa masuala ya soka PIDECK_Peter Kiwanga kwa ajili ya kwenda kufahamu kuna kitu gani hasa kwa hiki ambacho kwanza kimefanyika ni sahihi ama sio sahihi. Majibu yote leo tunakwenda kuyapata. Kama vile ambavyo nimekuambia, endelea kusalia pamoja nasi. Mambo yanaendelea ni mazuri kwanza, kama vile ambavyo tutangulia awali kuzungumza. Bana, hebu tueleze kwanza kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa juu ya Young Africans. Tukianza na Young Africans, kabla ya kwenda kutazama kuhusiana na mchezo wao ambao wanatarajiwa kucheza, mchezo wa marejeano, tutazame kwanza kuhusiana na kile ambacho wamekifanya. Uongozi umekubaliana mashabiki waingie bure. Hiki kitu kimeleta minong'ono mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sisi tunataka majibu sahihi kutoka kama mchambuzi wa soka.
Jibu langu litakuwa sio sahihi. Sio sahihi kwa mchezo wa mpira wa miguu hasa kuchezwa bure. Nimewahi kufuatilia mara nyingi Yanga amecheza mechi zake bure. Kwa mfano mchezo wa miaka nyuma kidogo, waliwahi kucheza mchezo CCM Kirumba na timu kutoka Sudan, walimalizika kwa sare ya bao 1-1 CCM Kirumba. Kipindiko Manji alinunua tiketi zote, watu waliingia bure. Lakini pia kuna mechi ambazo Yanga na TP Mazembe, Manji huyo alilipia tiketi bure, Yanga akafungwa bao 1-0. Kuna mchezo mwingine wa fainali, kwa mfano kombe la shirikisho, mchezo wa kwanza, mashabiki wa kujitokeza wengi sana, lakini utasikia taasisi zilinunua zile tiketi, mashabiki almost waliingia pia bure, ukiondoa wale wachache ambao walipa tiketi zao za VIP. Ule msimu wenyewe Yanga mpaka anaenda fainali, na mwisho wa siku fainali ile ya kwanza, licha ya kuwa na ubule huo, mashabiki wengi waliingia bure, bado timu ikapoteza kwa bao 1-0. Bao 2-1 nakumbuka. Kwa hiyo changamoto ni kwamba kuna namna ambavyo tunatengeneza mashabiki kuwa tegemezi zaidi kuliko kuwa mashabiki wachangiaji, kwa sababu hawa mashabiki ndio wamiliki wa timu. Kwa mfano Yanga wanachama ndio wamiliki wa timu. Timu ya Yanga, timu ya Simba zinamilikiwa na wanachama. Kwa hiyo kwangu mimi mchezo wa mpira wa miguu kuwa na tabia hii ya kuweka mechi bure hazina mchango mkubwa sana, kwa sababu kama unataka washangiliaji ni bora watu waingie kwa kiingilio, lakini nyinyi mwachukue baadhi ya mashabiki ambao mnajua hawa tunawalipia tiketi, lakini hawa hawaendi uwanjani kama sehemu ya starehe, hawa wanaenda uwanjani kwa ajili ya kushabikia mpira. Hiyo itakuwa ni faida kubwa sana. Kwa hiyo kama mnawakusanya hao mashabiki ambao mtaani wapo, mnawachukua kwa sababu wao wanasema hawa kwenda kushangilia tu, hata mtoke pale muwape na hela ya soda, hela ya maji na nini, kifuta jasho, inakuwa ni jambo jema zaidi kuliko uwanja unajaa watu ambao wote ni watazamaji, hakuna washangiliaji. Hiyo faida uione. Na mpira upo hivi, yoyote anayecheza vizuri, mtu ambaye ameenda pale kuangalia mpira huwa anashabikia yule aliyecheza vizuri, haijalishi aliingia kwa kupitia tiketi ya Yanga bure au ameingia kwa timu gani, lakini ikitokea Silver Strikers wamecheza vizuri na yeye sio shabiki wa Yanga, automatically atashabikia Silver Strikers. Mimi natamani sana kuona hiki kitu kikiishia hapo. Tumeona kwenye timu za taifa, tumeona kwenye vilabu, lakini sio kitu chenye afya, kwa sababu kama mpira tunaofanya watu wengi waingie bure, hizo pesa tunapata wapi? Kwa sababu sasa hivi tunasema mpira ni biashara. Kwa hiyo mimi siungi mkono mechi ya mpira wa miguu, hasa michezo kwa mfano ya klabu bingwa, watu kuingia bure.
Sawa, tutazame kwa upande wa mchezo, kwa sababu tumemalizana na issue ya mashabiki kwamba sio kitu kizuri kwa kile ambacho amekifanya viongozi sio sahihi.
Yeah.
Sasa tutazame kuhusiana na mchezo wao. Mchezo wa kwanza uliopigwa Bingu Stadium nchini Malawi walipoteza. Wanarejea kwenye uwanja wao wa nyumbani siku ya Jumamosi. Ni kwa namna gani wanatakiwa kuondoka ili kurejesha matokeo, na ili hali kwa sasa hivi timu ipo chini ya kocha mwingine ambaye aliyekuwepo tayari hayupo.
Kuondoka kwa kocha ni sababu ndogo sana. Sioni kwamba mara zote psychologically timu akiondoka kocha huwa inacheza vizuri. Kwa hiyo naamini Yanga wana uwezo wa kushinda hata kama wasingemtangaza kocha. Uwezo wa kushinda upo, kwa sababu Kama umecheza mpira, mkicheza mpira kwenye timu mnajuana kabisa, fulani anapaswa kucheza namba ngapi, fulani anapaswa kucheza namba ngapi. Ila kuna maamuzi mengine ya kocha, hata wachezaji wenyewe wanashangaa, leo ameanza huyu, si alipaswa aanze huyu kwenye hii nafasi. Hata zile substitution ambazo zinafanyika, na ndio maana kocha ambaye anaishi vizuri sana wachezaji, wachezaji wanaweza kukusaidia kukutajia kikosi cha ushindi, na wachezaji wanaweza kukwambia kabisa mle mle uwanjani, wanasema unapofundisha watoto wadogo, watoto wale wenye miaka 7, 10 hapo, mkitoka tu mapumziko, usianze kusema wewe jamani mmekosea wapi. Muulize jamani humu ndani nani atoke. Wenyewe wataanza kuambia fulani huyu akabi, huyu fulani akabi. Kwa hiyo unapata, kwa hiyo wachezaji wenyewe wanajua nani anacheza vizuri, nani anacheza vibaya na kwenye nyakati gani anapaswa kucheza. Kwa hiyo mimi naamini kuondoka kwa Romain Folz inaweza ikawa ni kitu kizuri positive zaidi kwa Yanga, kwa sababu siamini kwamba Romain Folz ni kocha mbaya sana, ila naamini attitude yake ndani ya kikosi cha Yanga ndio ilikuwa ngumu sana kwa wachezaji kumuelewa. Ni kocha kijana. Kuna muda ukiwa kijana unatamani watu wa kuheshimu, kwa sababu unaamini kama watu hawakuheshimu, kwa sababu ukijiangalia umri mnalingana tu, umepishana miaka 4 5, hiyo tunasema age meant tu, haiwezi kawa tofauti kubwa sana. Sasa ili ucheze ufanikiwe kwenye mpira wa miguu, wachezaji wanapaswa kuwa uwe zaidi ya kocha. Ndio maana Ulaya waka introduce kitu ambacho kinaitwa manager, sio uwanjani peke yake, hadi nje ya uwanja. Sasa mtu ambaye mnapishana miaka 3 ana changamoto yake kubwa, anaweza akakwambia kwamba ana changamoto ya ndoa, labda familia, anaweza akakwambia, anaweza asikwambia, anaona huyu naye ni kijana mwenzangu tu, tofauti na yule kocha mtu mzima. Kuna hiyo kitu. Kwa hiyo Romain Folz, kitu ambacho naamini alifeli Yanga, jinsi ambavyo wanawatreat wachezaji. Kwenye coaching tunafundishwa kwamba mchezaji akifunga goli akiwa na umri mdogo anapaswa kushangilia. Akiacha kushangilia mpe adhabu. Kwa maana gani? Kutoshangilia ni kitendo cha utukutu. Sasa je, kocha asiposhangilia, mchezaji afeel kwamba anafanya kitu kizuri. Yanga wamefunga magoli kwenye mechi nyingi, lakini huoni Romain Folz akicheka. Sasa hiyo inamaanisha nini? Wachezaji wanasema kama sisi tunampambania kwa niaba yake, timu tunashinda, yeye kocha acheke, aoneshe hiyo tabasamu. Kwa hiyo tunafanya. Kwa hiyo mimi naamini kilichomkosi zaidi Romain Folz ni attitude yake kwa wachezaji, na wachezaji ndio ambao wameamua kucheza vibaya. Yanga ina wachezaji wazuri, ila matokeo haya yamesababishwa na wachezaji kuto kujituma.
Manake tuamini kwamba kwenye mchezo ambao wanatarajiwa kucheza kwa asilimia kubwa kuna kitu ambacho watafanya cha mabadiliko kwa upande wa kikosi cha Young Africans. Morali tutarajia kuona ikibadilika pia kwa upande wa wachezaji. Kwani sababu hasa ambayo iliwanyima matokeo pale nchini Malawi ni ipi hasa, na unaamini kwamba itakuwa imeisha kwenye mchezo huu?
Walicheza vibaya. Sasa kwenye mpira wa miguu huwezi ukashinda ukiwa unacheza vibaya. Kucheza vibaya maana yake nini? Unapokuwa na mpira, mpira unaanzia kwa golikipa, ndo mshambuliaji wa kwanza, unamalizikia kuweka kambani kwenye lango la mpinzani. Sasa kama mweki mpira kambani, maana yake yenyewe amshambulii vizuri. Lakini kitu kingine mnapaswa mzuie msifungwe goli. Bao ambalo wamefunga wale Silver Strikers limeanzia kwa golikipa mpaka eneo la mwisho. Ni team play. Kwenye ule mchezo Yanga walicheza vibaya. Unawasifia Silver Strikers, walikuwa na mpango mzuri, walicheza vizuri kwa uwezo wao, ndio maana Yanga wameadhibiwa. Lakini all in all, Yanga bado wachezaji kwangu mimi wana deni kubwa la kufanya, uwezo wao hujafika mwisho. Sasa kuto kucheza vizuri kunasababishwa na nini? Inaweza ikawa sababu nyingi. Tunasema kocha anatengeneza mazingira ya mchezaji ucheze vizuri, ila anayeamua kucheza vizuri ni mchezaji. Sasa Yanga kuna muda kuna wachezaji unaona wameamua kucheza vizuri, lakini hayo mazingira ya kucheza vizuri hayapo, kwa sababu mpira sio mchezo wa mtu mmoja. Kocha unaweza ukatoka golini mpaka golini ukapiga chenga ukafunga, lakini kocha bado asikupongeze sana, kwa sababu hiyo haitokei mara tano kwenye mechi moja. Inaweza ikatokea moja katika msimu mzima ukafanya hivyo mara moja peke yake, lakini magoli ya kupasiana ndio mengi zaidi kwenye msimu. Mnaweza mkaa kila mechi mnacheza kwa kupasiana na mkafunga goli. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinapaswa kubadilika, lakini kwenye mpira yoyote ili umfunge unapaswa kwanza kumheshimu ili mambo mengine yawe mazuri kwa upande wako.
Mchezo wa Young Africans na kikosi cha Silver Strikers, maanake unaiona nafasi Young Africans wakiendelea?
Big yes, Yanga anapaswa kwenda mbele na akitoka mimi nitamlaumu.
Big yes. Simba na Nsingizini,
Big yes, Simba anapaswa kuwa makundi.
Azam na KMKM,
Azam anapaswa kuwa makundi.
Singida Black Stars dhidi ya kikosi cha Flambeau du Centre.
Flambeau walicheza vizuri, lakini Singida hatua makundi. Singida na kazi ya kufanya kubwa tu, lakini kwangu mimi namuona kwenye hatua makundi. Kwenye mchezo uliopita ni individual errors peke yake ndio ilifanya mchezo umalizike kwa bao 1-1. Lakini kama kungekuwa na umakini mdogo tu, goalkeeper kwenye ile pasi ambayo alipiga bila kukosea, sasa hivi tungezungumza mambo mengine. Lakini mpira ni mchezo wa makosa. Nini unachopaswa kufanya?
Kupunguza idadi ya makosa binafsi na kutengeneza timu ambayo inacheza kitimu zaidi. Lakini nawaona Singida hatua makundi. Kabla ya michezo ya kwanza kuchezwa, nilisema naziona timu zote za Tanzania kwenye hatua makundi, na leo narudia tena kusema timu zote za Tanzania zinapaswa kuingia hatua ya makundi kwa uwezo wa timu zenyewe. Ikitoka timu tutasema imefeli bila shida yoyote.
Sawa, mimi nikushukuru sana PIDECK kwa kuungana pamoja nasi kwa siku ya leo. Una kitu cha kumwambia mtazamaji wetu?
Kikubwa subscribe tu hapo, ni follow Instagram kama pidek_, lakini subscribe hapo ili uwe mtu wa kwanza kuendelea kupata uchambuzi wa kina. Tulipo, tupo na tutaendelea kuwepo.
Neno moja kwa Arsenal.
Bingwa.
Wapi?
Arsenal msimu huu ni bingwa.
Wapi?
Sasa usiniulize wapi, ila fahamu tu Arsenal msimu huu atanyanyua kwapa.
Kuna UEFA, kuna Carabao, kuna EPL. Unazungumzia wapi?
Msimu huu atanyanyua kwapa, hilo ndo kitu ambacho nasema.
Sawa, mimi nashukuru sana PIDECK. Huyu ni ndugu yangu ambaye muda mrefu sana tulikuwa tumempoteza na hatimaye kwa siku ya leo tumempata. Ameweza kuzungumza mengi na akitupatia ukubwa kuhusiana na mengi ambayo yanaendelea hapa nchini Tanzania, na kwa ufupi tumezungumzia kuhusiana na sakata la wananchi Young Africans. Kwa tutaendelea kuzungumza mengi na tutaendelea kufahamishana kutoka sehemu moja hadi kufika sehemu nyingine. Sambamba na hayo, tutaendelea kufahamisha kuhusiana na michezo yenyewe ambayo inaenda kuchezwa, timu zitafanikiwa kuondoka au zitasalia kwenye michuano ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Jina langu naitwa Filimoni Mawazo, endelea kusalia pamoja nasi.